Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Kwaje? Sababu ni malezi ambayo niliyopata. Na ndio kuna kauli niliitanguliza hapa. Kuna mambo ambayo yaliyofichikana ambayo wakubwa wenyewe hakuyazungumza. Hata kama nipo kwenye interview, mimi mtoto mdogo sipaswi, sababu nitavunja mwiko. Ushavaa mzuri, haipendezi.
Sisi tunaomba labda mama popote pale ulipo turuhusu kwamba Momo
Yaani
Momo
azungumze.
Avunje.
azungumze.
yani haipendezi.
Momo, yani kama mama akiruhusu, mama akiruhusu vipi?
Kwa mimi nataka tuzungumze ambao jambo husika iliyotuleta humu ndani.
Okay. Okay.
Lakini tunataka kujua kwamba tunazungumza na Momo yupi?
Momo. Hapo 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 hapo. Momo, umesema kwamba wewe na bwana Nasibu mna share baba.
Baba.
Tunachoomba sisi hatutaki kuingia ndani.
Ehe, baba mwenyewe mzee na Abduli.
Tunaomba tu share, yani hapa baba ni yupi, mzee Abdul au huyu mzee Salum Nyange?
Baba ni yupi mzee? Kwa sababu katika Babuidi, katika majina ambayo Momo ameyataja hapa, kalitaja mzee Abduli?
Sasa kitu kimoja,
Hamna, hajataja.
Hajataja mzee Salum Nyange.
Sasa huyu kashare naye vipi?
labda kitu kimoja nikwambie. Mimi mngeniuliza bana historia wewe ya Nasibu imekuwaje mpaka mmefika hapa.
No, hatutaki story.
Sasa historia ya nini nataka
Alafu na kingine mimi
Historia ya nini?
kujua?
Dida, labda nikwambie kitu kimoja.
Kwa tunaga marehemu.
Na kuna mambo mengine ukiambiwa, wewe unatakiwa usafirishe akili. Alafu useme huyu kasema hiki. Alafu hapa kasema hiki. Inakuwaje waingiliane katika hiki? Safirisha akili. Sio kila jambo utafuniwe Dida ule tu kila rahisi. Safirisha akili.
Momo.
Twende katika mada nyingine.
Momo, sikiliza. Mimi napenda kusema kauli moja.
Momo. Momo hatujawahi kukufanyia interview bwana.
Momo, sisi
Mama Dangote popote pale ulipo, Momo aongee.
na ndio maana tukasema
Kama uko radhi aongee mama. Dada vulie tu hapo kidogo.
sisi tukasema Dida tu.
Tunazungumza na Momo hapa. Tunataka kujua udugu wa Momo na Diamond Platnumz.
Unajua, nisikize kwambie kitu kimoja.
Sikiliza Momo.
Juma, unajua nyinyi mna haraka sana. Sisi sijui tupo. Na hii media ni yetu Juma.
Alafu sisi tupo hapa tunalipwa.
Huyu mzee wa kudela na kututoa. Usitake kujifanya mjanja.
Sikiliza Dida. Dida, nimwambie tu wewe ni jamaa yetu, wewe ni mfanyakazi mwenzetu. Na sisi tupo hapa tunalipwa mishahara.
Mishahara nao.
Umeelewa? Tupo kazini.
Naam, naam, naam. Ndio, tupo kazini.
Hata kama ni media ya kwetu, lakini tupo kazini.
Tupo job.
Tupo job.
Kwa hiyo fuata protocol za kazi.
Naam, naam, naam.
Ujamaa na urafiki tunaweka pembeni. Naomba jibu swali linavyotakiwa.
Ndio maana nikasema vipi? Swali lenu nafikiri mimi nimejibu vizuri tu, ila nyinyi hamjanifahamu mimi. Ila mimi nishafahamu nyinyi na nimewafahamisha nyinyi.
Sisi tumekupata vizuri.
Nimekwambieni hapa issue husika iliyotuleta nafikiri watu wanaijua na nisubiri kwa hamu. Ila hapa tupo kwenye manyama, yani zile nyama tu
Kufahamiana.
Nyama.
zile. Unajua
Interview kamili inakuja.
Ndo
uko kwenye tua wewe, zile nyama tu.
katika kufahamiana, katika kufahamiana Momo, Momo, Momo katika kufahamiana hapo hapo.
Okay.
Hapo hapo ngoje.
Tunataka kujua wewe na Diamond Platnumz. Mimi naomba nikazanie hapa.
Hapo hapo.
Nakataka nikazanie hapa.
Momo, naomba tuongee hapo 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 hapo. Kuna mzee Salum, wakati kule kuna mzee Abdul. Yani tujulishe.
Labda nikupe historia moja, nakupeni historia kwa ufupi ambayo watu wengi wafahamu.
Tulia, tulia kidogo.
Najua kuna siku ilikuwa mwaka 99. Nipo uwanja wa Kaunda Kariakoo. Uwanja wa Kaunda Kariakoo, niko pale.
Basi inatosha.
Unaona bwana?
Haya, uwanja wa Kaunda.
Nipo Kariakoo pale uwanja wa Kaunda, nimekaa mimi zangu pale uwanja wa Kaunda. Kukaa, akaja dogo mmoja hivi anaitwa Evati. Akaja na mtoto. Ule mtoto ndio ambaye ni Nasibu sasa huyo.
Nasibu.
Kuja naye mpaka Diamond, Kaunda akaniambia, akaniita kaka Mudi, akati naitwa Mudi.
Diamond kwa watu wanapomjua.
Mudi, mdogo wako huyu. Nilivyomuona na kweli mimi nilivyomwangalia tu, sababu mimi nimejua mimi ni mkubwa nilikuwa. Nilivyomwangalia, ni vipi mbo mzima, shwari, yuko poa, yuko poa. Nikamshika mkono mpaka nyumbani, nikarudi Kariakoo. Akarudi nyumbani nikamkuta Nasibu hapo.
Hapo Nasibu ana miaka mingapi?
Nasibu akazaliwa 89, kwa hiyo pia hesabu ya 99 mpaka 2000 10, 11 humo.
Mpaka 99. Kama miaka 10.
Sema mzuri? Lakini kiajabu mimi mkubwa, lakini Nasibu alinitangulia darasa.
Tuendelee.
Basi kufika mpaka pale Kariakoo nyumbani nikamkuta bibi mkubwa na marehemu babangu mimi yupo pale. Walitoka hospitali. Marehemu babangu mdogo alikuwa anaugua ugonjwa wa akili. Kwa hiyo toka kumwangalia hospitali, kwa marehemu baba alimpitia mama Tandale kipindi hicho na Nasibu mwenyewe, wakaenda mpaka hospitali, ndo akatoka hospitali wakaja naye mpaka Kariakoo pale. Kufika Kariakoo mimi nikatambulishwa. Shamba mzuri bana, mdogo wako huyu na huyu mdogo wako huyu na huyu mama yako.
Unatambulishwa Diamond Platnumz.
Akawa nilivyokuwa mimi nimelelewa na mimi ni mkubwa.
Mm. Mm.
Mimi nilivyotambulishwa mdogo wangu, natural from God love ikawa kubwa sana.
Mm.
Unajua mimi na Idi na
Na mmefanana.
Idi Santos.
dada yangu Asia,
Mm.
Asia.
baba mmoja mama mmoja.
Mm.
Baba mmoja mama mmoja, tuko watatu sisi.
Mmoja. Mm.
Mm.
Kwa alivyoongezeka mdogo wangu mwingine kwa upande wa baba nilifarijika sana.
Mm.
Mapenzi yakawa makubwa sana mimi kwake.
Kwa ukaja kugundua kwamba pia Diamond ni mdogo wako
Wow. Yes, kwa mama
Mdogo wangu.
kwa
mwingine.
Na wala na wala haikuwa kwamba labda haikuwa kwamba unajua labda unamuona utasema labda atakuwa labda atakuwa mtu maarufu au atakuwa mtu gani?
upande wa baba yenu.
Nikasema huyu mdogo wangu.
Oh, Malaika. Malaika karibu,
Nikasema huyu
Karibu sana.
karibu mama, karibu Malaika eh?
Ndio wakati anaingia Malaika, tulimalizie hili kwanza.
Karibu mama.
Tulimalizie hili hapa.
Tulimalizie Malaika, tulia pale kidogo, kaa pale kidogo tukae.
Tulia kwanza pale. Kaa pale.
Ehe, ikawaje?
Nika accept lile, nikamwambia karibu. Nakumbuka baada ya kama siku mbili hivi tukatoka sisi tukaenda Tandale kule.
Mm.
Tukakutana na kina mama mdogo Shani kule,
Kwa mama Dangote.
Mm.
tukakutana na Esma pia, tukakutana na marehemu bibi pia, bibi yake ambaye na Nasibu kabisa
Okay. Mm.
Mm.
Mm. Mm.
alifariki wakati Nasibu anatoka mwambie, hajachukua miezi mingi sana alifariki.
Mm.
Tukakutana kule ndugu nini, kitambulisha pale, karibuni bwana hapa nini, vitu kama hivyo kaenda.
Mm.
Na wakati tunakwenda vitu kama hivyo, kwa Nasibu pia kana toka na kuja Kariakoo, kaa pale anashinda.
Mm.
Na sana sio mnafiki. Nasibu alikuwa akija Kariakoo amfuate mtu yote, ananifuata mimi.
Mm. Anakufuata wewe.
Kwa
Ndio.
Mm.
sababu mimi Dida nimeanza kushika hela. Sio tajiri, kushika hela toka mwaka 94.
Mm.
Downtown kitambo.
Mimi nashika hela kwa sababu mimi nilikuwa mpambanaji. Na hata Nasibu ukimuuliza anajua hilo.
Mm.
Mimi nilikuwa nauza chips, mimi nauza juice, yani mimi nilikuwa sichagui kazi, mimi twenzetu tu.
Huyu si kwa makongoro Dida.
Okay, hapo hapo story tuifanye fupi.
Ilikuwa
Kwa hiyo ina maana wewe Diamond Platnumz na yani ni baba mmoja, yani wewe na Diamond ambaye baba yenu ni Mzee Salum.
Mm. Mzee Salum.
Uchapa mzuri nimetambulishwa na mzee wangu mimi, nikatambulishwa mama yangu, na hata mama Dangote akimwambia sikuwahi kumvunjia heshima toka nimfahamu.
Tushakupata. Mm. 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 Ni mama yako pia.
Yani ni mama yangu na sikuwahi kumuita sui.
Mm. Ni mama.
Unajua mdenge watu wametaga kamanda, wametaga mimi sija kumuita kamanda wala kumuita mimi namuitaga mama.
Dokta ni mama.
Na hata nikikutana naye nikizungumza hivi atakwambia kuna sura yake, anajua kama hii sura ya mtoto na anajenga heshima kwangu mimi.
Yes. Mm.
Okay, hapo mtoto.
Okay, namtafuta Mama Dangote.
Haya, mtoto wa Mzee Salum Nyange.
Huku tunaendelea.
Mimi nataka nijue kitu kimoja. Nataka nifahamu kitu kimoja. Huku tunakufahamu sisi kwa jina la Maalim Zingizi.
Mm.
Naam.
Lakini nilibahatika huyu bwana Magomeni, bahati nzuri Magomeni ni maarufu sana Ricardo.
Mm. Mm.
Yaani mpaka misikitini unakwenda kuswali, unapelekwa sehemu, unajua zile unakutana mpaka nyumbani kwa unaonyesha.
Okay, sawa kidogo. Mama Dangote.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.